Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Shukurani zangu nyingi zikufikie wewe ambaye unasikiliza na kunitazama kupitia Special 4U TV. Hapa ndo nyumbani, hapa ndo kila kitu kinachoendelea unaweza kukipata hapa. Bwana Hamisa Mobetto, Mobetto the Establish anunuliwa gari aina ya Range Rover. Katika ukurasa wa Instagram ameweza kutupia video hii ambayo unaitazama hapa, ameweza kuitupia akionyesha kwamba kama kuna mtu fulani anakuja kumwambia kuja huku, yani ni kitu kama surprise fulani hivi ambayo Hamisa Mobetto ameweza kufanyiwa na mtu wake, kitu ambacho yeye inaonekana ni kwamba hakuwa anakifahamu, lakini ndicho kimechoonekana hapo kwamba Hamisa Mobetto ameweza kufanyiwa surprise, kupewa ndinga aina ya Range Rover na ikaandikwa number plate zake mwenyewe, au sio? Ukiangalia video hii hapa vizuri, ukitazama inaonyesha number plate ni Mobetto kama unavyoona. Yeye ameweza kuipokea na kuweza kuiposti na kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, ameandika maneno haya hapa, yaani kuna wanaume alafu kuna mwanaume wangu mimi hapa. Love. Thank you baby, I literally wanna cry. Thank you for showing me what true love is. You have been nothing but the best thing that has ever happened to me. Nakupenda we, roho yangu we, kwako sijiwezi. Oh my love. Hiyo ndicho amechoandika. Nadhani hapo ni ameweka verse kidogo ya wimbo wa Jay Melody ambao unajulikana kwa jina Nakupenda. Tumeona baadhi ya watu ambao wameweza kukomenti kama Lukamba Official ameweza kukomenti akisema utaweza we mdogo wangu, tutulie tu. Tunaona ameweza kumreply mtu hiyo, lakini kuna Faivani ameweza kuweka emoji za love, kuna Wema Sepetu underscore Manunu love, kuna Mobetto to the top ambaye akaweka shemeji apewe ulinzi, alafu kuna Revi Loso akaandika congratulations beauty ama congrats beauty. So watu ni wengi sana ambao wamekomenti hapo, lakini kitu kikubwa ambacho tunaweza kukiona hiki, who that man ambaye ameweza kumpatia surprise hiyo Hamisa Mobetto, na ya kushtua sana kwa sababu ni kitu ambacho labda Hamisa Mobetto hajawahi kukipata kwenye maisha yake. Ndio maana anasema kwamba kuna wanaume alafu kuna mwanaume wake yeye Hamisa Mobetto. So hivyo ni maisha tu, anasema ni maisha tu, tujikaze wanaume, kwa sababu unaona vitu kama hivi hapa ambavyo vimeandikwa Mobetto vinapatikana kwa watu wachache sana, watu kama kina Jack Special hivi wanaweza kutoa vitu kama hivyo. Anyway, I'm not me but ni Hamisa Mobetto huyo. Weka comment yako, unadhani ni Rick Ross ambaye amemfanyia surprise hiyo Hamisa Mobetto ama ni mtu mwingine? Lakini kwa upande wangu mimi ni kujuze tu, Rick Ross na Hamisa Mobetto ni kitu kilichokuwa kinafanyika pale sana sana ni kumtangaza Rick Ross sana, kwa sababu Rick Ross alikuwa anataka kupata fan base kutokea East Africa. Anaona ni wapi naweza kudeal na fan base ya East Africa, akajaribu kudeal na Diamond Platnumz. Of course business ikakua kiasi, watu wakamjua, kwa sababu that time Rick Ross alikuwa na followers kitu kama milioni 7 hivi, milioni 6, milioni 7, 8, lakini at that moment alivyoanza kutembelea bara la Africa ameongeza fans na sasa hivi unaona amepanda mpaka kufikia milioni 15 na plus, anakwenda juu zaidi, anaenda kupiga milioni 16 soon. Lakini akaona tena lazima nitumie upande wa wanawake, akaweza kumtumia Rosary, lakini bado mambo hayakwenda vizuri. Akaona nitamtumiaje Hamisa Mobetto yule, lazima tutumie pia na yeye kwa sababu ni mtu anawezekana. Wakaona wafanye wimbo wa Hamisa Mobetto, akaimba wimbo, lakini ule wimbo ukaonekana umebuma, lakini wakaona hapa tutafanya nini? So wakaingia deep zaidi na kuweza kufanya issue kama vile wanadeti, mambo kibao kibao, but at the end tukaona wamekuja kukutana Dubai, mambo yakaenda vizuri, maisha yakaendelea. Lakini all in all Hamisa Mobetto na Rick Ross hawakuwa na date bwana. Hamisa Mobetto na Rick Ross walikuwa wanatangaza business ama product ya Belea na kumtangaza Rick Ross katika bara la Africa zaidi azidi kujulikana, sababu alikuwa amedeal, of course watu wanamjua Rick Ross ni mtu wa kuimba kufanya nini, lakini unajua unapochange business. So Hamisa Mobetto ni hivyo, ameweza kupatiwa hiyo surprise, lakini imetumwa na kuna ujumbe ambao tumeweza kuuona, kuna ujumbe ambao Hamisa Mobetto amepatiwa. Huo ujumbe hebu tuchokonoe tuweze kusoma huo ujumbe unasema nini, maana ameweza kupatiwa ujumbe. Ujumbe wenyewe unasema hivi: accept this little gift, it's the least I could do for all that you are and continue to be to me. Hicho ndicho ambacho kimeandikwa katika huo ujumbe. Mimi naitwa J Special Jack Special from Special 4U TV. Asante kwa kunisikiliza.